Lazima nitoe taarifa kwa wanakijiji ili wamwashie moto. Wamwashie moto gani Bi Kachala? Ya nini kumwashia moto malikia wa kijiji? Mtu safi, mtu wa Mungu asiyekuwa na shaka lolote, hana mbambamba, anatupenda wanakijiji wote.
Endelea kuzungumza ule ujinga uliokuwa unazungumza. Hivi wewe unajitaka ujitaki? Na kuuliza, unajitaka ujitaki?
Kaka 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 kaka, najitaka.
Unataka nikukamue nyunga? Na kuuliza, unataka nikukamue nyunga? Nilikwambiaje mimi? Nilikwambia kaa kimya. Sitaki kabisa unifuatilie kwenye maisha yangu. Nitakufanya kitu kibaya. Mimi ndo mchawi wa kijiji, Bi Kachala. Ndiyo, nimesababisha ukame, lakini hilo halikuhusu.
Kweli kabisa, hili swala mimi halinihusu. Mimi mwenyewe tu na kihelehele changu. Ya nini kuja kutolewa meno kwa sababu ya kuto kutuliza kipembe mnato?
Na ni kweli kabisa, sodakta, usipotuliza kipembe mnato nitakuja kukutoa meno yote hayo 302. Usiniletee ujinga kabisa. Mimi sitaki upumbavu kwenye kazi zangu. Niache niishi maisha yangu. Niache nifanye ninachokitaka. Wewe unanijua mimi nilikotoka? Nakuuliza, unanijua mimi nilikotoka? Sasa jichanganye. Jaribu kuingia kwenye njia zangu, uone nitakavyo kufanya huo upala wako nisipousugua kwenye ukuta mimi.
Msuguano kati ya ukuta na upara, matokeo yake ni cheche. Sasa ya nini hayo yote mimi yanitokee? Ni bora nitulie tu. Bi Kachala, mimi nakuahidi sitakufuatilia kwenye maisha yako. Fanya unachokitaka, tena kama unahitaji mimi nikuachie kiti utawale, uwe wewe ndo mtawala hapa kijijini.
Hapana, mi Bi Kachala sitaki kuwa mtawala hapa. Ninachokitaka kutoka kwako, uwaaminishe wanakijiji kwamba mimi Bi Kachala sina shida na mtu, ni mtu safi kabisa.
Wanakijiji, Bibi Kachala ni mtu safi, hana shida na mtu kabisa.
Hebu tuliza kialage mdundo huko. Hapa sasa unaongea na nani? Nimekwambia uambie wanakijiji wako kwamba Bi Kachala hana shida na mtu, ni mtu safi. Usubiri wanakijiji wako akija hapa uambie hivyo.
Wanakijiji, tulizeni kihalage mdundo. Huyu Bi Kachala ni mtu safi kabisa, hana shida na mtu.
Ukiachana na tuhuma kwamba wewe ulikamatwa na mume wa mtu, pia wewe umekaa kichawichawi. Tumekustukia. Tunaomba uondoke hapa kijijini kwa sababu wewe huenda ndio chanzo cha matatizo. Tena kiroho safi kabisa, tunaomba uondoke hapa kijijini kabla hatujaanza kukupiga mawe. Hivi nyie mmevurugwa? Nani kawaambie kwamba mimi ni mchawi? Mimi Karunde, labda mnifukuze hapa kijijini kwa sababu ya fumanizi, lakini mimi si mchawi. Unajikosha, wewe ni mchawi. Mchawi ya nyoko. Naomba usinipandishe mashetani yangu we binti. We Kalunde, usijifanye unajua kuongea sana. Sisi hatujakufuata kwa shari hapa. Kwa amani kabisa, tunaomba uondoke, hatutaki kukuona.
Huyu Bi Kachala vipi? Amenambia mwenyewe kwamba atarudi hapa mapema faster. Sasa hadi sasa hivi bado hajarudi, au amekutana na matatizo huko? Arudi faster basi, anipatie alimasi hiyo mimi nisepe. Kusepa na alimasi anipatie, si alimasi. Mimi nimekuja kumsalimia Bi Kachala. Hakuna alimasi, hatujachukua. Kuchukua alimasi ni umafia, siwezi kuchukua alimasi. Mimi nimekuja kumsalimia tu Bi Kachala.
Kanga Rubeta na Umali, Frenki Mandevu, Bosi Kikofia. Leo nakwambiaje? Lazima nikuonyeshe cha mtema kuni. Kula chuma hiyo.
Bwana Asumani, unajua kunipiga mimi ni sawasawa na kulipiga jeshi la maroboti. Mimi nina uwezo wa kutengeneza maroboti maelfu kwa maelfu yakaja kulifunua lile hekalu lenu. Naomba uniheshimu bwana wewe.
Heshima ya nyoko, umedumbukia kwenye mfereji wa makofi. Wewe na Bi Kachala ni kitu kimoja. Nawaambiaje, mtamrudisha tu mzimu wangu. Kula chuma hiyo.
Ui, kunyangisi oya, sio kinyonge. Na mimi nakulamba chuma.
Nye, nye. Kanga Rubeta na Omari, Bosi Frenki, Bosi Kikofia,
Mwenye upara Kanga Lubeta leo umeingia kwenye msitu wa vibwengo na kupiga kofi jipya linaitwa mashavu mbwato. Kula chuma hiyo. Kekekekekeke. Inatosha jamaa wangu. Ah, kabla hiyo haijapoa, kula hii nyingine mpya inaitwa kipalamnato. Ui, Bikachala nitoe kichawi, ataniua huyu bwana. Pumbavu, ndio kwanza nilikuwa napandisha mzuka, umenikimbia. Sasa nasemaje? Nasemaje? Nakuja huko pumbavu zako, nakuja huko huko.
Allah! Allah! Allah!
Manyuzi, kuna mtu anawasha moto nyumbani kwangu. Ngoja niende sasa. Nakwambiaje? Narudia mara ya mwisho, wewe mwenyekiti, naomba ukae kimya, usitoboe siri zangu. Ukitoboa siri zangu nitakufanya kitu kibaya na hutaweza kunisahau kwenye maisha yako. Unauona huo upara wako? Nina uwezo wa kuukandamiza kwenye ukuta nikausugua sugua mpaka uwake moto. Kwa hiyo kaa kimya. Hiyo friction ya ukuta na upara wangu, hata sipati picha. Sitaki haya mambo yanitokee mimi, bora nitulize kipembe mnato. Afrika nchi yangu ya amani, Afrika naipenda Afrika. Nawapenda watu wangu, nawapenda wanakijiji, lakini Bikachala anawasha moto.
Allah! Allah! Allah!
Bosi Frenki, vipi kulikoni? Mbona kama umeangukiwa na kitu kizito? Ulisema unaenda kuonana na Bikachala, imekuwaje tena? Kitendo cha kufika hapa kwenye maabara yangu salama salimini ni swala ambalo la kumshukuru Mungu sana mimi, kwa sababu kitu ambacho nimekutana nacho huko ni unyangi ndo mkubwa. Alafu mbona kama anakuja tena? Athumani baba, si tulishamalizana kule kwa Bikachala? Vyuma vyote ulivyonipiga vile bado hujaridhika? Umenifuata mpaka huku ndugu yangu. Kanga Lubeta, laana sumaka. Pale ndo kwanza nilikuwa naanza. Kula moja hii inaitwa kibwata ufele.
Uwi, we baba utatulia bosi wetu.
Ameavagaa mwenyewe. Kula chuma hiyo. Nasikia tumboni chubwi chubwi.
We baba inatosha tafadhali. Tunaomba utuachie bosi wetu.
Laana sumaka, roboti kihelehele. Naondoka na wewe leo, naenda kukuzagamua.
Uwi jamani, ananipeleka wapi huyu baba?
Allah! Allah! Allah!